Mimi ndio na maoni yako.
Kwambia ile jezi wembe. Wewe umeiona ile jezi jinsi ilivyodesigniwa. Mimi hapa mwenyewe toka jana nilivyoiona nimekaa nimechanganyikiwa. Kila nikipiga hesabu la hawa watoto inabidi shule sasa niwasitishe kidogo kwanza nikachukue ule uzi. Katika sehemu Sunderland katukana pale. Pale Sunderland katukana kaka.
Kwa hiyo pale watoto watasubiria wanaenda kuchukua uzi kwa Sunderland.
Kaka Sunderland pale ametukana yule muha. Yani kama angekuwa jirani hivi ningempa hata binti yangu amuoe. Sio mchezo ule uzi kaka. Ile hatari. Yani ule uzi hatari.
Kwenye huu uzi na uzi ambao wa msimu ulioisha 2023 2024, kuna maboresho kiasi gani ambao wewe unayaona kama mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba amefanya Sunderland?
Baza hii jezi ilopita na hii ile ilopita ilikuwa ina muonekano mzuri. Ila hii blaza yani kaa sumu jamani, kama kaeta sumu, sijui nikwambieje yani. Yani kama kaeta sumu, najua na kama unavyojua sumu haionjwi. Ukionja hatari, ule uzi balaa. Yaani mimi hapa nimekaa, wewe mwenyewe unaongea, mimi nafikiria ule uzi tu ujue. Nikachukua ule uzi rafiki yangu.
Watu wasema kama Sanda sijui nini.
Ah, sanda si neno tu hilo. Hilo sanda neno. Yaani umesikia? Siku zote ukisikia umerusha jiwe gizani, afu ukasikia ai, ujue wewe mtu limempata. Ndio ipo hivyo yani. Kama uamini wewe nenda sehemu yote kwenye giza, wewe rusha jiwe gizani tu. Utasikia tu ai, ujue umempata. Ukisikia yani ukirusha jiwe ukaona kimya, hamna tatizo lolote, ujue hilo jiwe halijampata mtu yoyote.
Walijua limempata mtu.
Tayari kuna mtu jiwe limemgusa. Vizuri tu. Yaani pale Sunderland katukana matusi. Au wenyewe wanakubali, wanatoka wanaenda kuchekea chooni ujue.
Ila wenyewe wanasema ngoja mje mjifunze kupitia wao.
Tunajifunza nini sisi kupitia Simba? Hebu niambie kitu gani ambacho wao wamewahi kuanza afu sisi tukafuata tukageza, kitu gani?
Wanasema wenyewe.
Ndio maana nasema hivi, kitu gani? Sisi tulianzisha Simba Day, walicheka sana. Oh, mna siku yenu, mna nini, mna nini, wakaja na wenyewe siku ya mwananchi. Fidi Masho Hassan Dalali huyo. Unamjua? Mtu mbadi. Umenielewa? Tumetoka hapo sisi ndio timu ya kwanza kuanza kucheza na viatu. Simba Sports, uliza ukienda kuuliza, ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Ndio timu ya kwanza kuchukua kombe la ligi kuu ya nchi hii. Kila kitu tunaanzaga sisi, ndio timu ya kwanza kufika finali kombe la shirikisho. Wanakuja wao. Yaani vitu vyote vizuri vya mpira vyovyote vile tunaanzisha sisi. Sisi tumeanzisha TV wakaja wakageza. Tumeanzisha account Instagram wakaja wamegeza. Sio, umeelewa? Yaani vitu vyote vya kimpira unavyovijua wewe hapo tumeanzisha sisi, wamekuja wamegeza kila kitu.
Ila kwa msimu unaokuja 2024 2025, ukija ukaangalia kuna baadhi ya wachezaji kama Kibu Denis, Kibu Denga mpaka sasa hivi hatima yake haieleweki, na agent wake anasema kuwa anadai milioni 100 Simba kwa Hussein Shabalala.
Yaani umeongea vitu viwili tofauti. Umemwongelea Kibu Denis ukamwongelea Shabalala. Kibu Denis yule mtu sisi kwanza, yani kama mimi ndio ningekuwa tajiri pale Mo Dewji, mimi Kibu Denis nisingemsajili. Blaza, Lada Kijuma CHASAMBI. Lada Kijuma CHASAMBI.
Kwa Kibu Denis asingepata nafasi.
Ya, ball controller, ball balance, body stamina, mtu wa mashuti.
Ila ni mkandaji.
Mkandaji maana yake nini? Mchezaji kamaliza na goli moja. Mchezaji kamaliza na goli hili moja. Liye duka, mwacha aende.
Warudishe fedha za Simba.
Hata yeye arudishe hela kama yeye anataka kwenda sehemu nyingine arudishe ile, kama ndoa ya Kiislamu ujue. Ndoa ya Kiislamu ukiondoka hujaaga kwa mumeo mpaka akupe talaka ndio umeachika ujue. Unanielewa? Yaani ndoa ya Kiislamu ilivyo tofauti na ndoa zingine. Yaani ukiondoka kwa mumeo umetoroka mpaka aje akupe talaka ujue ndio umeachika. Bila ya hivyo bado mke. Kwa hiyo ataenda akitaka ITC, release letter akitaka atarudi wapi? Lunyasi. Kwa hiyo sisi tumemwacha ahangaike. Atarudi tu pale Lunyasi.
Ila za ndani inasemekana anarudisha fedha zote milioni 300 ili awe free.
Kama anarudisha arudishe. Arudishe hela. Akisharudisha hela sisi tunamwambia tunahitaji na nini tena kingine. Kwa sababu yeye alisema anavyovitaka, sisi tulimpa. Kwa hiyo yeye arudishe hela na sisi tutamwambia tunahitaji nini. Baada ya kurudisha hiyo 300 tunamwambia kuna kitu sisi tunahitaji.
Tutie mpunguti hapo kiumbe. Tumalize neno moja kwa wana Simba.
Sisi tunawaambia kwamba wana Simba tunaelekea katika Simba Day, wajipange kwa sababu mpaka sasa hivi tiketi zinatembea kwa wingi, na unajua wana Simba hatunaga jambo dogo. Tiketi zinaenda kwa wingi mpaka tunaogopa. Yaani hivi sasa kama mtu hajakata tiketi
Yaani kadi yote yani
hii N card, maana yake ni kwamba wajipange. Yaani Simba hatuna jambo dogo, na Simba hii ya kipindi hii Mwanangu itakuwa ni balaa kwa sababu tumejipanga na mambo mengi sana.
Tushamaliza mapema.
Tumejipanga na mambo mengi, alafu kibegi kitakuwepo pale jukwani.
Kibegi sijaona sanda.
Itakuwepo. Asante, haina tabu. Leo tunamaliza kwa sababu hapa sisi wenyewe jinsi unavyotuona tuko speed speed. Hii ni wiki yetu hii. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana hapa katikati. Lakini tunakuhakikishia kwamba ndani ya siku chache tu, siku ambayo tukikutana utashangaa nitakuwa na uzi mwingine begani na uzi mwingine tayari nishajiweka. Kwa sababu mimi kama kawaida yangu, mimi kila uzi inabidi upite mkononi mwangu. Umeshaelewa? Kwa sababu mimi naye na staili zangu za kuishi. Lakini tuseme tu kwamba tunapokea uzi ni mkali kama ule uzi. Mimi nataka niende nikachukue kabisa mchumba yule bwana wa Yanga yule, nataka niende pale nikachumbie. Kama ana dada yake mzuri nini, mimi naenda pale nakachumbie, kwa sababu ule uzi mimi najua kabisa yeye akinikataa familia itanikubali.
Kwa uzi wa Simba ulivyokuwa mkali.
Ule uzi ni mnyama, kwa sababu kwanza ubunifu uliotumika nadhani nimekwisha uelewa. Nimeuelezea jinsi ambavyo Simba tumejipanga. Sunderland hajawahi kutuangusha, ushaelewa?
Watu wanapasuana humu.
Lakini ukija kwenye habari umeona watu wanavyo nani?
Watu wanapasuana humu.
Yaani kwa Sunderland sasa hivi pale ni kwenda na kutoka na kuingia.
Kwani kipute watu wanapasuana humu sasa hizi kwa mchezo.
Yaani unajua uzi wewe hujawahi hivyo ulishawahi kuona mambo haya Yanga? Yaani
Ila wamesema wenyewe wanataka wafundishe. Na jambo lao wafundishe jinsi ya kudesign jezi.
watufundishe nini ambacho sisi ambacho hatujawahi kufanya wao wakafanya? Kwa sababu hapa mimi ninavyokueleza kuhusiana na ubunifu, tuachie Simba. Shughuli ya Simba Day wameichukua kwetu, wameita sijui nani, wameita wao. Lakini sisi Simba Day waasisi mpaka sasa hivi tuseme kwamba mzee Dalali yule apewe mawe yake, ujue amefanya jambo kubwa sana. Sasa hivi tamasha hili limekuwa lina mvuto wa maana, umekusanya wana Simba wengi, watu wanatoka mikoani. Wewe ukipiga hesabu costa zinazotoka Mwanza unaweza ukasema kuna shughuli au sherehe fulani, lakini hii Simba ndio inatukutanisha. Huyu ndugu yangu katoka Tanga hivi na yuko hapa Lushoto ni mbali bro, lakini yuko hapa ndani ya mpaka imalize Simba Day ndio apumue aseme sasa shughuli nimeimaliza.
Lushoto. Kilomita karibia 400.
Watu wanatoka mbali ujue, hii ni Simba ujue. Hakuna mashabiki bomba ambao kafu na watambua zaidi ya ndio maana hiyo, ndio maana yake.
Chukua tuzo.
Kwa hiyo sisi kuhusiana na mpira wetu ama Simba yetu, yani sisi ndio kioo katika ligi kuu, kioo juu ya michuano yote ya hapa Tanzania. Lakini pia tumekuwa kioo hata kafu wanatutambua jinsi ambavyo Simba, ukizungumza Simba unazungumza dude kubwa. Umekwishaelewa? Ndio maana unaona staili ambayo tunaenda nao sisi, hata kafu wenyewe ilibidi waone vipi sasa hivi. Tajiri amemwambia tulieni, tunakuja kuchukua kikombe, kila kikombe kitakachojitokeza mbele. Na kibegi cha makombe unakiona sasa hivi kiko maridadi, kiko vizuri.
Kibegi kimefanyiwa marekebisho makubwa sana.
Hatari, kimeng'aa hatari. Hichi ni kwa ajili ya msimu mpya wa Tanzania.
Hebu tufungulie ndani tuone, tufungulie ndani.
Kuna kodi humu Humu kuna kodi.
Kidogo.
Humu kuna ubaya hujui kwamba kuna ubaya ubwela.
Ubwela uko ndani humo. Ubwela uko ndani.
Ndio uko humu ndani wewe.
Maana yake
Yaani ule ubaya ni sisi wenyewe tumeupania, afu ubwela uko humu ndani.
humo ndani, umeshaelewa? Kwa hiyo hapa sisi hatuna tabu. Hapa tunajiandaa kwa ajili ya Simba Day. Ni wiki yetu hii. Yani hapa sasa hivi tuko na mchaka mchaka kukimbia huko na hivi, umeshaelewa?
Bwana Ali.
Naam.
Ni ukamaliza muda nikawa sijaongea vitu vya muhimu. Huyu bwana alikuwa uliza kwamba unawaambiaje wana Simba.
Twende sasa.
Nilicho kuambia wana Simba. Wana Simba sisi tunavunja historia tunazojiwekea wenyewe. Ukifuatilia kuanzia Simba Day